Muungano wa wanafunzi wa vyuo vikuu mbalimbali wanaotoka kaunti ya Makueni wameelezea wasiwasi wao kufuatia kuongezeka kwa visa vya utekaji nyara wanavyosema vinalenga vijana. Wanafunzi hao wanaitaka serikali kuwajibika kama anavyotuarifu Michael Mutinda.
Wakizungumza baada ya kulishwa kiapo kwa viongozi wapya wa muungano wa wanafunzi wa vyuo vikuu wanaotoka hapa Makueni, wamesema kuendelea kutekwa nyara kwa vijana wanaoikosoa serikali kwenye mitandao kunawatia kiwewe, jambo wanalotaka liangaziwe kwa dharura, wakishtumu idara ya polisi kwa kushindwa kudhibiti uhalifu huo.
It is alarming that the rate of abductions in our country is ballooning. We have witnessed severally the youths of this country being abducted and upon public outcry, and underline the word public outcry. That means if there was no public outcry, the youths probably they might be found dead. They are found in police custody. We have witnessed this through several youths who have been abducted previously and reportedly found in police custody. We consider this unprofessional, unpatriotic, and uncouth to be unleashed on citizens, mostly the youths. We call upon government agencies to devise decent, humane ways to pursue matters that they consider criminal-like.
It's with great pain that our youths are being abducted. You just go missing any hourly. Just as my colleague here said, your data is the police has our data, and no one knows where we are unless the people who know you. And the other thing I can tell to our youths, the leaders, the young student leaders, all the leaders, let's take care of our brothers and sisters.
But to my fellow youths and comrades, let's have limits on what to do in our social media platforms. They may have repercussions which might be negative and might bring consequences.
Kauli ya wanafunzi hawa ikiungwa mkono na mbunge wa Kaiti Joshua Kimilu, anayesema waliovunja sheria wanafaa kukamatwa na kufikishwa mahakamani na si kutekwa nyara.
Naambia rais, hii maneno ni mbaya sana. Gen Z wako na haki ya kuongea, wako na haki ya kujieleza, na lazima waseme mambo ile mbaya waseme. Kwa hivyo hakuna haja ya serikali kuendelea na kushika watoto wetu na kuwapeleka mahali hatujui. Na wale wameshikwa tunataka tuone wapelekwe kotini kama wako na makosa na tujue wako wapi, kwa sababu wazazi wako na shida sana.
Visa vya utekaji nyara vimelaaniwa vikali na makundi ya kutetea haki za kibinadamu, viongozi wa kidini na wale wa kisiasa. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, Makueni.